Kwa majina naitwa Saidi Shabani Hoza, ni kijana mbunifu na ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2019 katika shule ya sekondari Tanga Ufundi, wengi mnaifahamu kama Tanga Teki, ipo Tanga, na ni mkazi wa Dar es Salaam lakini mzaliwa wa Tanga. Wakati niko shuleni kipindi hicho nakumbuka ni form 2, nilikuwa ninasoma masomo ya ufundi especially haya ya electronics. Kwa nilikuwa napenda kufanya vile vitu practical, yani kwamba unasoma kimfano labda unasoma ni resistor, lakini ile resistor utaisoma theory darasani, utafanyia mtihani, lakini nilikuwa I wish yani siku zote niwe nafanya na kwa vitendo pia. Kwa nikawa najaribu kujiongeza mwenyewe nje ya masomo. Leo tumefundishwa hiki, basi nakuwa natoka, natafuta muda wa ziada, nakuwa nakifanyia kazi vile vile. Sikuwa mzuri sana katika masuala ya theory, nikimaanisha mitihani na nini hivyo. Sasa nakumbuka form 2 wakati naenda form 3 kuna organization nilikutana nayo. Nakumbuka ilikuwa ni tamasha la vijana. Wiki ya vijana inakuwaga ni kila mwezi wa 10 ile kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Sasa kunakuwa na maonyesho, ila kwa mwaka ule nakumbuka ilikuwa yanafanyika Tanga, maeneo ya viwanja vya Tangamano. Katika kutembelea tembelea nikakutana na organization ambao walikuwa wanafahamika kama MITZ Innovation. Wale jamaa nilitokea tu kuwa interested nao kwa sababu vile vitu nilivyokuwa napenda kuvifanya nao ndio hivyo hivyo. Yaani walikuwa wanajihusisha na utengenezaji wa vifaa vya kufundishia vitu kwa practical kabisa. Kwa hiyo nikakaa na yule bro, nikaongea naye, nikamweleza kwamba nilikuwa na idea yangu natamani kufanya hivi. Lakini akaniambia, kijana, ni kweli kitu unachotaka kufanya, lakini make sure unafanya kitu ambacho kinakuwa na tija kwa jamii. Yaani sawa ni mbunifu, ila jaribu kubuni kitu chenye tija kwa jamii. Kwa hiyo baada ya kuniambia hayo, nikarudi nyumbani, nikakaa, nikafikiria kwamba ni tatizo gani ambalo ni common, naweza nikatumia knowledge yangu ya shule kuweza kutatua hilo tatizo. Kwa kuzunguka zunguka huku na huku, kuna huku, muda unazidi kwenda. Ndio hiyo siku nakumbuka nilikuwa kijijini Lushoto naongea na simu. Lakini ile ghafla kuna zile mara sijui sikusikii na nini na nini. Alafu ni tatizo ambalo liko common kwamba ikatokea stage kwamba kuna kuwa na naniliu, yani kama kijijini unaambiwa ukitaka kupiga simu uende kwenye mti ule pale ndo network iko vizuri. Sasa ile nikaona ni challenge. Kwa hiyo nikasema natamani kufanya kitu kusolve hili tatizo. Kwa hiyo nikajaribu tena kwa kumconsult yule mkurugenzi wa ile shirika hiyo MITZ Innovation. Nikamwambia, bwana bro, kuna tatizo 1 2 3 nimelifikiria, natamani kulifanyia kazi. Akaniambia sawa, ni kweli, jaribu kusoma kiundani hilo tatizo na nini. Kweli kwa hatua nilizochukua pale ikabidi kuzungukia. Nakumbuka nilienda TTCL mkoa wa Tanga, nikakutana na baadhi ya mainjinia, nikawaeleza kwamba bwana, mimi nahitaji kujua tatizo fulani linakuwaje na nini na nini. Basi wakanielezea na nini, nikarudi tena shuleni. Niliporudi shuleni kuna mwalimu wangu ambaye alikuwa anahusika na somo hilo la electronics. Nakumbuka kipindi kile kwa shule huwa tunaliita TV and Radio Servicing.
Mwalimu nani unawataja?
Ni mwalimu Mzava. Mwalimu Mzava ya. Alikuwa anafundisha hilo somo la electronics. Kwa hiyo nikamwambia, nikaongea naye na nini, akaniambia ni kweli. Na hilo somo ukiangalia kweli vile vitu vyote tulivisoma, kwamba haya masuala ya modulation na nini, jinsi masuala ya simu inavyokuwa. Akaniambia hili tatizo changamoto zake ni hivi na hivi. Kwa pale baada ya kupata hilo tatizo kulisoma kiundani, nikaamua sasa kutafuta muda wangu wa ziada nianze kufanyia kazi kile kitu ambalo ni tatizo la network.
Tatizo la nini?
Yani unakuwa unapokea network ambayo sio nzuri, kitaalamu tunasema ni weak signal reception, kwamba linapelekea hata ukipiga simu hamwezi mkaelewana vizuri, kwamba kuna ile halo halo sikupati. Sasa lile ni tatizo ambalo kukatakata kwa network ni tatizo ambalo kitaalamu tunaita ni weak signal reception.
Yaani kukatakata kwa noti.
Huwa linasababishwa na vitu kadha wa kadha, ila sana sana kama eneo lina milima mingi au kama kuna hata material ambazo zinatumika kujengea ni nyumba pia zinaweza zikasababisha hizo, lakini pia umbali ulipo kutokana na mnara wa simu. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo challenge kwa kule kijijini nilibezi sana na milima na hii umbali uliopo kati ya mnara wa simu na mnara mwingine. Kwa hiyo nikatamani kudesign kitu ambacho kitakuwa kinasaidia pale, yani kifanye kazi ambayo kitakuwa kinasaidia kuongeza zile signals, sasa yale mawimbi ya simu. Ndio hapo kijijini. Kwa hiyo nikaja na system ya kudesign hicho kifaa ambacho kinakuwa kinatumika kuongeza hizo signal za simu na kufanya mawasiliano yawe mazuri. Na kifaa chenyewe ndo kama hiki. Ni kidogo tu ila kinafanya kazi kubwa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya bado nipo katika ubunifu. Kwa hiyo bado nipo katika research, nafanya testing na nini. Na hiki kifaa najua wengi wanaweza wakauliza labda sawa, ukifika ukikiingiza dukani bei yake na nini. Kwa sasa hivi siwezi nika approximate bei kabisa. Labda naweza nikatoa tu maelezo mafupi kuonesha jinsi gani kinafanya kazi. Hiki kifaa unapokiona kwamba huku kina pin na huku kina antena, alafu katikati kipo kama ni kibox. Yani humu ndani ndo kuna hiyo system nzima, kuna na betri lake na nini. Kwa ufanyaji kazi wake, hii pini ndo ambayo unakuwa unafungia antena ambayo inakaa nje kwa ajili ya kupokea zile signal ambazo ni hafifu, yani yale mawimbi ambayo ni hafifu. Alafu humu katikati ndo kuna hiyo system nzima, humu ndani kuna system nzima ambayo ni hiyo ina contain hizo circuits na nini. Kwa zile signal zikishapokelewa hapa zinaingia humu ndani, wanaziamplify na nini, alafu baadaye kwa kutumia hii antena tunazitoa nje. Kwa hiyo matumizi yake kwanza ni wireless, yani kwamba sio lazima sijui uchomeke kitu, no, ni wireless. Ukishaweka tu hapo nyote mnaweza mka access. Na katika majaribio tuliweza kufanya kwamba hakiboost umbali mrefu ni takriban mita 20. Unaweza ukaona labda ni umbali mdogo, lakini kwa kiwango changu cha elimu naweza nikasema ni hatua mojawapo nilopiga, kwa sababu tangu nipo shule nilikuwa yani hakijafika kiwango au range hiyo ya kuboost kwa kiasi hicho. Kwa mpaka kufikia hapo mita 20 kidogo nimejitahidi. Na kitu kingine kwamba kwa vile bado nipo katika mwendelezo au katika bunifu kwamba haijakamilika, lengo kwa sasa hivi hapo ukikiona kiko hivi, ila lengo ilikuwa ni baadaye at least niwekee kama ka solar panel, yani kwamba iwe inatumia ni umeme wa jua yani, kwa sababu nimelenga sana maeneo ya vijijini. Alafu vijijini ukisema labda umpelekee kimfano cha kuchaji na kule kuna tatizo la umeme, unaondoa tatizo hili unaweka tatizo hili, kwa sababu betri yake inayotumia sasa hivi sio rechargeable, kwamba ikiisha ni imeisha. Kwa ni vitu kama hivyo. Swala la kudili na haya mambo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tu tangu mdogo, kwamba kudili na vifaa vya electronics ni kitu ambacho nilikuwa napenda tu tangu niko shule ya msingi. Kwa nilikuwa naangalia baadhi ya video na nini, nilikuwa niko interested na hivi vitu, kwa sababu ndoto zangu nilikuwa nikuja kuwa mhandisi wa mawasiliano, electronics and telecommunication.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.